Bwana asifiwe. Sasa tuko katika ile tunaita kumalizia, muda wa lala salama, na ili tuweze kupata nafasi ya kuondoka mapema bila kukawia, tunataka kufanya hiyo tamasha kidogo ya kutoa na kukabidhi hizo pikipiki. Tutauliza mzee Larry Lam kuziweka wakfu pikipiki hizo zinapoenda kufanya kazi. Haukuwa ni uamuzi wa rahisi kupendekeza wale wanne ambao, wale watano ambao wangezipata, na mmoja tayari amepata, ndugu Julius Koril. Na awali tulikuwa tumetoa pikipiki 9. So ndugu John ataelezea hiyo ili muweze kufahamu, na Mungu ametoa zingine. Na sasa huo ni uamuzi mwingi. Iwapo kuna haja, zungumza wakati mna vikao vya ushirika wenu katika maeneo yenu, na iwe ni haja ambayo inaonekana ni kamili kamili ambayo inahitaji. Lakini mwanzo zilikuwa ni za North Kenya, lakini neema Mungu anaitoa. Tuombee gari la mchungaji Jafet Munoru lilikuwa limepata ajali, ili aweze kulikarabati pamoja na mahitaji mengine. Lakini sasa leo nilikuwa naona tutoe matangazo kidogo tu. Kwanza ni kwa sababu ya chuo. Sisi zote naamini ni wanachuo, si ni kweli? Na iwapo wewe si mwanachuo, kuna taratibu na namna ambavyo unaweza kujiunga katika chuo cha eneo lako, na kuna fomu. Tuna kijana wetu Joseph Amadhe, huyu ndiye kama administrator wa chuo chetu cha Biblia, na kuna fomu ambayo itatolewa kupitia tena ushirika, kiongozi wa ushirika pale kwenu, na anaweza kukusaidia. Lakini kwa sasa wale ambao wanafanya vitabu leo, wengine mtapokea vitabu. Tafadhali kiongozi, usiitishe msaada wa chuo kabla hamjafanya mtihani, na mtihani tunaona utafanywa Januari. Kwa hivyo usikawie wiki mbili alafu unapigia ndugu Steve, oh, sasa tunafanya nini? Darasa. Kwa sababu haitaweza kufuzu kutuma msaada. Na tena tunasema msaada kwa chuo unatolewa baada ya yeye kiongozi wa chuo kuwasilisha nini? Alama. Kuwasilisha alama za wale ambao walifanya mtihani. Pia iwapo wewe ni mwanafunzi, kuna wanafunzi ambao wamepata kitabu, hata wamepata viwili, hata wengine wana tatu, na hakuna kile ambacho wamefanya mtihani. Sasa hapo inaonyesha hakuna nidhamu. Je, utahitaji cha nne na hujafanya mtihani kwa vitabu vitatu? Tunasema kwamba mchungaji yule ambaye atakuwa kipao mbele siku zote ni yule siku zote anajifunza. Unaweza kufua dafu ukiendelea kujifunza, lakini zaidi ukijifunza peke yako si faida kama kujifunza mkiwa kwa kundi. Kwa sababu mkiwa kwa kundi mnaweza kushirikiana, kugawa mawazo, pia pale kugawa shuhuda zenu, experience zenu kulingana na jambo lile ambalo mnajifunza pale kwa darasa. Ningependa kuuliza walimu wetu wasimame tafadhali, na viongozi wa vyuo vyetu tusimame tafadhali. Hebu tuwapongeze hawa tafadhali. So tumejitahidi hapa Mount Kenya area kufanya masomo kwa rapid. Ninafanya mafundisho mengine, lakini ndugu Charles amefundisha zaidi, na ndugu yetu Washington ataanza kufundisha pia. Ombi langu ni kwamba tusiwaweke wanafunzi wetu kwa muda mrefu.
Eti kabla wapate 32 credits zile za General Bible Diploma. Mimi ningependa ikiwezekana kwa miaka 2, kama inawezekana, inaweza kuwa mzuri sana, kwamba huyu mwanafunzi ambaye amejiunga, kwanza kabla hajaingia na chuo lazima afanye ile masomo ya msingi hadi 5. Ile nyingine ni gani? Na 5. Na wokovu ngapi? 3. Na kuliweka kile kitabu kidogo, kuliweka neno la Mungu. Watu wa Meru, sitarudia ile tuliona siku ile, hiyo tunyamazie. Lakini ni kweli ni muhimu sana wakati tunafanya kuhitimu General Bible Diploma, unaweza kukariri mistari mingi, ili hata mwanafunzi yule anahitimu akikariri Waefeso 2:8 na 9, na ndio ulikuwa unafikiria utakariri, umejihami na kifungu kingine. Sikusema kwamba yangu amekariri yangu. So tuwapongeze walimu wetu tafadhali. Mnaweza kuketi chini. Ile jambo lingine ambalo nilitaka la maombi ni kwamba tuna mpango ya mwezi wa 3 mwaka ujao kupata timu kutoka Marekani, jimbo la Georgia, wanaitwa Medical Missions Outreach. Medical Missions Outreach, MMO. Hawa wanakuja na madaktari 20, 30 na wanafanya camp ya matibabu. Lakini ni lazima kulingana na sheria za Kenya wafanye kazi pamoja na madaktari wa Kenya. Kwa hivyo kuna kazi ya kupata vibali na kununua madawa. Mimi kama mchungaji siwezi kuuziwa madawa, lakini tukiconnect na account ya Laikipia County ya Nanyuki Teaching and Referral Hospital, tunaweza kufungua account ya muda kwa ile inaitwa meds, na tunaweza kununua madawa ya kazi hiyo ya mwezi wa tatu. Kwa nini nawaambia? Pengine kunao ambao wamo kanisani mwako ambao wana haja ya matibabu, wanaweza kuwa hapa, lakini tunasema iwe ni kifaa cha uinjilisti. Iwe ni kifaa cha uinjilisti, kwamba huyu ambaye anakuja kutibiwa tutaweza kumfikia kwa injili na ataokoka na ataona upendo wa Kristo. Hatuwaleti wakiwa kwa line tunawashuhudia waokoke haraka kabla waenda kuona daktari, la. Lakini tunataka wakisharudi pale kanisani au pale makwao na wanaendelea kupata madawa, wewe unaweza kuwatembelea na kuwasaidia. Pengine wataokokea hapa wakipata matibabu, pengine wataokokea nyumbani wakishapata neema. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba tuombee huduma hiyo, kwamba serikali itakubali. Kuna shirika la KRA, hao wanapenda kuona ni nini inaletwa, na sisi kama sasa kwa kanisa letu tunaulizwa kulipa gharama kubwa sana na KRA kwa jambo ambalo tunafikiria ni mwaka ule wa 2010 tulipoleta msaada wa vyombo vya theater pale Nanyuki Teaching and Referral Hospital. Hata tulikuwa tumepata vibali, mzee Daniels alikuwa amepata vibali vyote, lakini wanaitisha sasa 380,000 na sababu ilikuwa 79, na tumewaambia tuko tayari kulipa ile mnatuitisha, lakini tuelezeni ni nini mnatuda, na hakuna mtu anataka kutuambia. So je, tutalipa tu bila kujua? Ni mbaya pia. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba tuombe kwamba baraka kwa watu wetu isikuwe mzigo, kwa sababu iwapo kanisa lako, nyingi makanisa yetu iko chini ya Mount Kenya Baptist Church, ambao ni advantage, lakini mara nyingine itakuwa ni itabidi kanisa lako la mtaa siku nyingine iwe na KRA PIN. Na wakati utapata KRA PIN Ni muhimu kila mwaka kurudisha ile inaitwa nil return. Kama vile binadamu kila mtu lazima arudishe hiyo, hiyo ni muhimu sana. Kwa hivyo tunaomba tuendelee kusaidiana kwa masuala haya na mambo haya itatufaa sana. So nilipenda kutoa hiyo haja ya maombi ya mwaka ujao mwezi wa 3. Tuendelee kuombea mzee Daniels na mkewe, waendelee kupata nguvu siku zote. Wao mioyo yao iko hapa, wanaendelea kutuombea na kutusaidia mara kwa mara. Hata ninyi wengine mnawasiliana na wao moja kwa moja, lakini tusiwapatie na kuwatwika mizigo. Hebu wale wazee ambao tuko nao hapa Mount Kenya ambao wanafanya kazi kwa niaba yenu, wabebe hiyo mizigo, badala ya kutuma message na kumwambia gari lako limegongwa na sasa ni oil inamwagika bila wewe siwezi kuondoka hapa. So hiyo inampatia stress na anaopenda. Lakini nafikiri ni vizuri wale kwa sasa ambao wanasaidia kwa kazi hiyo ni mchungaji John Longisa, ndugu Kevin Kalasinga ameingia hivi majuzi, na mchungaji Ngunjiri na mimi na ndugu Muthee Kamau ambaye kwa leo hajaweza kufika kuwa nasi, lakini mmoja wetu. Mara kwa mara mnapopata famine relief, yule ambaye anaangazia hiyo sana ni ndugu CMK. Alafu sisi tunaidhinisha. So mahitaji siku zote ni mengi kuliko hela tulizo na. Lakini je, kila kanisa letu kila mwezi likitoa kwa ushirika, hazina ya ushirika, hata tutakuwa na haja ya kutegemea mbali, sisi tutakuwa na uwezo. Kila kanisa hapa likitoa shilingi 500. 500 kila mwezi. Hebu fanya hiyo hesabu ndugu Ngunjiri. 186 times 500. Ni vizuri kufanya hesabu mzuri. 93,000 kila mwezi, multiply times 12. 1.116 million, milioni 1.1 kuendelea. Na sisi Mount Kenya hatutoi 500. Tumebarikiwa sana na Mungu anatubariki tunapotoa. Wale wa Suguta Marmar, ushirika wa Suguta Marmar wanatoa kila mwezi, waaminifu sana. Na Nanyuki Bible Baptist Church waaminifu kwa utoaji wa neema hiyo. Na mchungaji, unaweza, hatutaki kuaibisha mtu yeyote, lakini tunasema iwapo tunaweza kutoa na kuchangia hazina ya ushirika, tutakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya kazi ya huduma. Kwa hiyo tunawauliza, ndio. Aha. Hebu tueleze hiyo.
Na ni kanisa changa kuliko makanisa yote. Kanisa la Loyangalani linatoa 500 kila mwezi bila kuchelewa. Maisha magumu, kanisa ndogo, 500 every month.
Lakini wakiuza samaki washiriki wakitoa sadaka wanaleta 500 kila mwezi kwa ushiriki. Ndugu Lokwama, uko wapi? Najua kanisa lako lilikuwa natoa kwa uaminifu sana. Tunawahimiza kuendelea na neema hii. Maria Benek wako wapi? Usiseme kwamba ninyi ni kanisa la mbugani, mnaweza kutoa. Vile unavyojiona huwezi, hutawe. Na ni nani tunategemea? Mwenye fedha na dhahabu. So ombi langu kwetu ni kwamba tutoe, tuweze kuwa na ushirika wenye nguvu, ili wakati kuna haja hiyo Ya jengo, vitabu vya kwanza vya nyimbo za Injili. Tulikuwa nazungumza na mzee Shoma juu ya kuweka fence ya hiyo ekari 5 ambayo tumepewa pale Baragoi, na tunahitaji pesa za kuweka fence, tunahitaji pesa za kupata title deed za mashamba mbalimbali ya kanisa, si ni kweli? Kuna gharama mbalimbali ambazo tungependa. Tuna haja ya kununua kiwanja Maralal. Mahitaji ni mengi, yanawezekana tukiwa na ushirika wenye nguvu. Kama leo tumefanya hii conference, na asanteni sana ninyi ambao mmetoa na mmekuja na sadaka. Sadaka, najua umelipa karo au umelipa nauli, lakini swali pia ninauliza, unajua ni sadaka ya hiari hiyo. Tuseme umetumia mia ngapi kuja hapa Bwana Philip? 600 kuja na 600 kuru. Hiyo 600 ya kurudi ni sisi tutagharamia. Lakini sadaka yako ilikuwa kiasi gani? Ilikuwa ni 1000 au ingalikuwa ni 1000 ilikuwa ni mzuri sana. Sababu umeachia 400 zaidi ambayo inaweza kusaidia mwingi. So sadaka yako ile ulileta ni gani? Kiasi gani? Sitaki kuaibisha mtu, lakini tunasema ni kutoa ni si utajiri. Tukitoa zaidi tutabarikiwa zaidi. Mchungaji, sijui umeona hiyo sadaka ya nauli imekuwaje? Hebu
Nasikia ni kama imefika 38,000 hivi. Sijui kama Emathe yako hapa ama Steve, but wakati huu tumeenda chini. Kuna wakati ulikuwa na zaidi ya 50,000. Tena umeona watu wameongezeka. Jambo lingine, ulikuwa umeombwa kuleta watu wawili kutoka kwa kanisa. Kwa hivyo kama mmekuja wanne, tena hapo kuna kutokusikiliza mashauri vizuri. Yes, mmebarikiwa, but tulikuwa tumesema watu wawili kutoka kwa kila kanisa. Pastor, niruhusu nimshukuru Pastor Mithika kutoka Karama, unaweza kusimama. Na wale wachungaji wa makanisa mawili mmeanza kutoka sadaka ya Fellowship Fund kwa uaminifu. Ni kina nani? Oh, hakuja. Hao wameanza juzi, wameomba kutumiwa hiyo namba na wameanza kutuma kwa uaminifu. Asante.
asanteni sana, ni kuwahimiza tu kwa imani na kazi nzuri. Tutabarikiwa sana. So nataka tuombe iwapo, lakini tunataka kufungua mlango ikiwa kuna any other jambo ambalo tunahitaji kulishughulikia au kuliombea, ni wakati wa kulitaja.
Asante. Nimekumbuka jambo moja. Longisa ameweka hiyo list ya wachungaji wa West Laikipia na naomba hiyo barua ya authority. Kwa hivyo viongozi wa fellowships mnaweza andika hayo majina ya wachungaji na namba zao za simu na mahali wanahudumu na tena ni kama nani. Na pastor tumeomba kwa sababu mchungaji Daniel sasa hayupo, unaweza kuformat hiyo barua na kuweka jina lako hapo ili ni yule anaweza pigiwa simu, sababu sasa mzee hawezi kupatikana. Na hata tumekubaliana na kina Emathe wiki ijayo nitafute siku tuje tutengeneze, tuwapatie hizo barua za authorities. Ndio.
Tena siku hizi hizo barua zinaweza kutumwa haraka kwa online na mnaweza kuchapisha upande wa kwenu. So sijui kama kuna jambo lolote lingine kabla hatujaomba na kutoka kupigwa picture. Okay. Basi tutasimama tutaomba. Hebu tuombe. Bwana Mungu, tunakuja mbele zako tukiwa na shukurani kwa sababu wewe mwenyewe ndiwe umeita kila mmoja wetu na kutuleta hapa Mount Kenya Baptist Church kwa conference hii ambayo imetia fora sana. Pia Bwana, kama ndugu Longisa amesema, kufanya conference mara mbili kwa mwaka mmoja tunaona ni muujiza kutoka kwako. Bwana, pokea sifa na shukurani. Tunaomba kwamba pale Kazi hii ambayo imeweza kuadhiri sisi tutaweza kuwasilisha pia kwa wengine pia ambao watabarikiwa katika makanisa yetu. Asante pia kwa sababu tumeanza kujuana pamoja na wengine ambao hatukuwa tunawafahamu, na tunaweza kupigiana simu, tunaweza kuombeana, tunaweza kujuliana hali. Bwana, ni asante pia kwa viongozi wachungaji wetu kutoka Cielo Vista Church ambao wamefika hapa leo. Hawa waliotujengea kanisa huko Baragoi na huko Baraka, tunawashukuru kwa sababu ya kujitoa na kutoa mali yao kufika hapa. Hata walichangia jana kwa hiyo hazina ya nauli. Tunasema ni asante Bwana Mungu. Sasa tutakapoanza kurudi baada ya kupigwa picture na kupokea hizi vifaa vya huduma, tunakuomba Bwana uweze kupokea shukurani zetu, na wewe Mungu utukuzwe kwa sababu ya mambo ya ajabu makuu uliotutendea. Kumbuka hawa ambao tumetaja kwa haja ya afya na uzima, Mchungaji Daniels na mkewe Sherry. Naombea pia ndugu Roy Jones na mkewe Nancy. Bwana, huyu mzee ni mgonjwa, anakaribia kuja kwako. Tunamwombea neema kubwa hata anaweza kupona, iwe ni muujiza kwa maisha. Bwana, tunaomba sasa wakati huu neema yako iendeshwe, sio tu kwetu, bali kwa hawa wapendwa na kanisa lao ambao wametujilia hapa. Bwana, bila shaka kuna mbegu imepandwa kwao na kwetu. Tunaomba upokee sifa na utukufu. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba na kushukuru. Amen. Bwana wabariki. Asante. So tutaenda pale nje, tutapata picture hiyo, tutapangwa na ndugu Niki, mpiga picture.